Ehe, sasa Babushka, kwa hivyo wazo lako ni kwamba content creation ni nzuri, inaweza
Sana, like nothing pays other than content creation. Yani content creation inalipa kushinda yani anything else.
Mimi nimeona watu wamejenga nyumba, eh?
Do you know Mr. Beast? Do you know Mr. Beast?
Eh, Mr. Beast, I know him, eh.
You know him?
Yeah.
Do you know Ronaldo?
Ehe.
Sasa unaona vile wanapata pesa mingi through YouTube, through other things, but YouTube pays handsomely.
Wako, Kabisa, ehe. Yes. And, ehe.
Na pia it's like it's a content creation, so iko kwa hiyo platform ya content creation, so inalipa sana, but sasa for you to be paid you must be consistent na pia you be patient because haikujangi hapa juu ulipwe nao na lazima u take time.
Ehe. Yes. Ehe. Pesa haikujangi hivi hivi, Unataka uamke leo kesho upate hela, uongo.
Hakuna kitu inakujanga hivi rahisi. So it's you to just be patient, work hard daily, make sure you post content, good content, then a good time itafika tu na mambo itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Itajipa, eh.
Kweli. Na sasa hii nani sasa hizi imekufanyia mambo mengi sana.
Aha.
Imekufanyia mambo mengi, imekutoa from A to C labda from C, Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo unaweza kusema kwamba uko proud nayo, sio?
Yeah, sure.
Kama content creator.
Nayo, yani. Eh.
Unaona siku moja labda hii kitu inaweza ikaisha sasa, maanake kila kitu ina msimu wake, labda itakuja ishe ama vile kadri mambo yanaendelea kwa digital na pia mambo yanazidi kuwa mengi zaidi kuhusiana na content creation.
So I think for me haitawahi isha sababu kila mtu saa hii anatamani kufanya content. Umeelewa? Alafu maybe mimi ndo nitaamua kusimama, like, kusimamisha nisifanye content. But kila msee anataka akuwe content creator saa hii kwa sababu anajua it pays handsomely. But for me, that's my part-time job.
Job,
But my main career, I'm a lawyer.
Lawyer, yeah.
And I want to pursue my career, and that's what I know it will feed me in my entire lifetime. Kwa siwezi fanya nini hadi nikuwe mzee. So it's like it's my part-time job.
Job, ehe. Ah, hiyo ni sawa. Na sasa kwa serikali, maanake kwa nimesema kwamba utaongea na serikali, county government siku hizi pia ziko kwa ground, ndio tunazifikia haraka kuhusiana na wale watoto ambao ni walemavu na wanaenda shuleni na hakuna facilities zao. Kama kwenye hii nyumba nimekuja pia hakuna lift ya watu kama wewe. Katika ofisi nyingi pia naenda hakuna pia lift za watu kama wewe. Unaona, unaenda mpaka hata 8th floor, 5th, nani 9th floor, 5th floor, lakini bado unapanda stairs. Unajua ni ngumu kwa wengine.
Yeah, sure.
Sijui unaweza kuambiaje serikali, county governments pia.
So the challenge ni right now we are in a very very bad governance, hivyo ndo naweza sema. Sababu honestly speaking right now government iko hapa saa hii, like in our country, they are not like looking to, yani hawaangalii maslahi ya walemavu.
Walemavu.
Sababu unapata kwamba most of the facilities, like maybe government institution, hakuna those things that zinaweza mfanya mtu mwenye ako na ulemavu access mahali fulani ama ofisi fulani. For example.